Maswali kwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaanza na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Tarehe 25 mwezi wa 10 saa 2 usiku kiliitishwa kikao cha wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambacho wewe ulikuwa mwenyekiti. Katika kikao hicho ambacho kilihudhuriwa pia na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, pamoja na mambo mengine, muswada ambao unategemewa kuletwa bungeni kesho wa mambo ya habari pamoja na mpango wa taifa ambao tunaendelea kujadili ulijadiliwa. Kikao kile kiliamua kutoa zawadi kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo mawaziri kiasi cha shilingi milioni 10 kwa kila mbunge wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo mawaziri zimetolewa kwa viongozi ambao wanabanwa na sheria maadili ya umma, na vile vile mgao huu wa shilingi milioni 10 ambao umeendelea kutolewa katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ukiratibiwa na naibu katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye vile vile ni mbunge. Waziri Mkuu, taarifa hizi ni za kweli?
Mheshimiwa Mbowe, maswali kwa Waziri Mkuu ni maswali yanayohusu sera. Kwa hivyo tukumbushane, waheshimiwa wabunge, tukumbushane tu vizuri. Mheshimiwa Mbowe, naomba swali lako liwe linahusu sera.
Mheshimiwa Naibu Spika, masuala ya rushwa, sikilizeni, na masuala ya maadili ya viongozi ni sehemu ya sera. Na kama bunge hili linataka kuaminishwa kwamba masuala haya siyo ya sera, masuala ambayo yako so serious kwa taifa, hamtaki waziri mkuu atoe maelezo, kwa sababu naibu spika wewe unajaribu kulinda jambo hili kwamba sio swala la sera. Kama sio sera, jambo hili ni nini? Waziri mkuu, tunaomba utujibu swali tafadhali, na naibu spika tuachie waziri mkuu ajibu swali hili. Ni swali la kisera. Sijasema tuhuma hizi ni za kweli, ila nimeuliza waziri mkuu atujibu ni za kweli ama sio za kweli.
Mheshimiwa Mbowe, nadhani kwa hapa sasa tulipofika, kama wewe unaona hilo swali ni la sera, kanuni hizi ndizo zinazoniongoza mimi.
Swali rahisi kabisa, angemwacha.
Kwa maana hiyo nitaendelea na maswali mengine. Mheshimiwa Munde Tambwe Abdalla, swali kwa Waziri Mkuu.